Niliwaambia huyu mama ya mtoto ndo alikuwa shida. Okay, so Joyce aliachiliwa, but before that alielezea koti akasema kwamba mamake mtoto alikuwa ameenda for days, alikuwa anapigia mamake mtoto kumwambia ati "Oh, kuja mtoto ni mgonjwa." Mama alikuwa amekataa kukuja, alikuwa amekataa kumlipa, salary yake ilikuwa imechelewa na almost 3 weeks, na alikuwa amekataa kukuja kupeleka mtoto hospitali, na ndo postmortem ikaonyesha mtoto aliuliwa na pneumonia block. Pneumonia ilikuwa imekula mtoto na ndio sababu mama alikuwa so calm, hakuwa anaona kama ni kitu juu ni mama amezoea kutoka nje anaenda kulala na huko anaachanisha mtoto. Huku wasichana wa nyumba wanapitia mengi sana guys. Wasichana wa nyumba wanapitia, yaani huyu mtu alikuwa anaenda analala nje, huyu mama siku 3 unalala nje, unaachia mtoto wa miaka 4 maid. Maid anakutafuta anakuambia, "You know what madam, mtoto ni mgonjwa," unakataa kuja kumpeleka hospitali. So ndo maid akaamua kuondoka, na akiondoka aliweza kuelezea neighbor na akaenda. Kama si kupata lawyer mzuri, huyu msichana angeozea jela. But lawyer ameforce hadi postmortem zikatolewa kuonyesha kwamba mtoto aliuliwa na pneumonia block yenye ilikuwa imemkula kifua. Huyu mama hata ana deserve kupigwa guys. Geoffrey Mosiria arudi huko ajue venye atafanya na atafanyia huyu mama because huyo mtoto aliuliwa na mamake the same way we suspected.
Nashukuru sana Mungu na Wakenya kwa maombi yenu. Nilikuwa nimeekelewa kesi nimeua mtoto, lakini postmortem ilitolewa na ikadhihirisha kwamba mtoto alikufa pneumonia. Nashukuru sana, maombi yenu ilinisaidia. Saa hizi I am finally free.
So guys, hii ni good news kwa yule msichana anaitwa Joyce Onyango mwenye alikuwa accused of kuua mtoto wa boss wake wa miaka 4. Biblia inasemanga Mungu haachi mwenye haki ateseke kamwe. You know that guys? So hii family ya huyu boss wake walikuwa wamekataa na post mortem result, walikuwa wamekataa nazo kabisa because the postmortem results zinaonyesha kilichomuua mtoto. Sawa. Na huyu msichana kulikuwa hadi kumeproposiwa anafungwa 20 years in prison, but guess what? We thank God na lawyer wake. Huyu msichana alipata lawyer mzuri, the best lawyer ever, mwenye anajua uchungu wa mama. Unaona? Huyu lawyer akatetea huyu msichana na akademand kuona the autopsy report za mtoto and guess what? Zilipokuja huyu mtoto it shows that aliuliwa na pneumonia ambaye to some extent ilikuwa ignorant ya mamake. Huyu mama alienda kutafuta Geoffrey Mosiria na Geoffrey Mosiria atakoma kujiingiza kwa hizi kesi za kurukia rukia juu juu because zingine zitamleteanga tu shida. Ms. Geoffrey Mosiria is doing a very good job outside there kusaidia and all that, and now anaenda anajiingiza na hao wa mama tu wa kumrudisha nyuma with nothing serious on them. Marion Naipei, mara huyu mama kufiwa na mtoto wa miaka 4, au tu ni kuharibia Geoffrey Mosiria jina. Geoffrey Mosiria, jifunze kuchunguza. We love you na hatutaki ujiingize kwa vitu kama hizi. So mtoto report ya after kufanyiwa upasuaji pale mochari ikaonyesha mtoto aliuliwa na pneumonia ambayo ilikuwa ignored by the mother for the long time. She had the opportunity ya kupeleka mtoto hospitali but hajaipeleka mtoto hospitali. Imagine pneumonia imeshika mtoto bila hata kupewa dawa, ikafika mahali hadi anafariki. Pneumonia ilikuwa imeshika huyu mtoto hadi inatokea kwa mgongo wenye mnajua pneumonia inadunganga ikidunga ikidunga, so the more inadunga the more inasonga. Pneumonia ya huyu mtoto ilikuwa imetokea hadi kwa mgongo, and hii time yenye mamake anasema alitoka job, alikuwa anampea chakula, analala, anachoka hivyo, mtoto alikuwa anamelemewa na kupumua because pneumonia imemkula kumkula, na by the time amefika hospitali it was too late, na because of that msichana wetu Joyce Onyango ako free, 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 free. Aliachiliwa with apology. Sahi hata amepost video mbili pale TikTok akielezea. But let me tell you, the same lawyer mwenye ametetea huyu msichana, tunaweza request urudi tena uchanue huyu msichana Joyce Onyango. You need to open a case of defamation kwa boss wako.
Kwa hiyo mwajiri alikuwa wako pamoja na ile hospitali ilisema kwamba mtoto ameuliwa na sumu. Unaona hiyo Ruai, mahali Geoffrey Mosiria aliitwa akaambiwa mtoto ati daktari amesema mtoto ameuliwa na sumu. Huyo Joyce Onyango should sue the hospital, sue the boss, sue Geoffrey Mosiria, sue everybody. Because walimharibia jina kumuita muuaji. Sai TikTok yake imejaa macomment hivi, and mind you, si wote wataona hizo news ati oh waseme oh she is innocent. Wengi watabaki wakijua msichana ni muuaji. Wamemharibia jina hadi kukuwa na criminal record yenye huyu msichana hakuwa nayo, na ni mama ya watoto watano. Walikuwa wanataka kufunga huyo msichana maisha. Miaka 20 ni kama kufungwa mie maisha. Because of that something she did know, something she knew nothing about. Alikuwa afungwe juu ya carelessness ya mamake mtoto. So why should we feel sorry? Ama why should the government feel sorry towards this mother? Why? Huyu Joyce Onyango apewe justice kwa kusue huyu boss wake, wamlipe venye wamemfanyia jina yake, wamemharibia jina yake. First of all, anafaa sue huyu boss kwa kumtesa, because mtu mwenye unakaa naye na akulipe ni mtu anakutesa. Mtu mwenye anakuachia mtoto akiwa mgonjwa na apeleki mtoto wake hospitali, huyo ni mtu anakutesa. Because how you going to take care of a kid, a sick kid mwenye hata hajapelekwa hospitali ana matibabu zozote? Kumaanisha hata kama Joyce angekaa kwa hiyo nyumba, siku hiyo mtoto akufariki ilikuwa imefika, so bado angekuwa accused of kumaliza mtoto, whether angetoka whether angebaki, Joyce angekuwa accused of kuua mtoto because siku ya mtoto ilikuwa imefika, pneumonia imemkula. Na wale wakurusha mtoto mkisema ati huyo ni maid aliachilia mtoto baridi, si maid. Joyce amekaa kwa ile nyumba tu mwezi moja na nusu. So mwezi moja huwezi sema, hata miezi mbili tatu huwezi sema ndio pneumonia imekula mtu hivyo. No, ilianza kitambo. Imagine how people are heartless. Na nikiwaambia in Kenya tunahitaji organization ambayo inatetea housemaids, nyinyi watu ni kama hamuamini. If Joyce angepata lawyer mzuri, the family of huyo boss walikuwa wamekataa na zile autopsy report. Walikuwa wamekataa nazo. Sasa kama lawyer hangekuwa mkali na mzuri, huyu msichana angekuwa anaozea jela saa hii. Juu ya nini? Something she knows nothing about. Juu ya kuwekelewa, juu ya machungu ya mama, juu ya sijui nini, angekuwa anaozea jela. Angekuwa anaozea jela huyu msichana. But somehow alimanage. Alimanage, Mungu akamshikilia na akapata lawyer mzuri. Kuna a lot of girls wanateseka kwa hizi manyumba. Mnadhaningi eti Waarabuni ndio wasichana wa nyumba wanateswa. Wasichana wa nyumba wanateswa Kenya, not Waarabuni. Kenya, Kenya, Kenya ndio wasichana wa nyumba wanateswa zaidi. Wanateswa zaidi. But hawana mtetezi. Imagine mtu mwenye anachukua maiti from the hospital. Niliwaambia huyu mama is very heartless woman. Mtu mwenye anapigia Geoffrey Mosiria simu, you know jam ya town. Anampigia simu ati kuja tufanye content, mtoto wangu amekufa. Na anachukua maiti from the hospital, anasimama nje anafanya content. Alafu anaanza kusema mimi ndio mama maiti. You know what, mimi ndio mama marehemu. Huyo mtu ni mtu mzuri kweli? Ni mtu mzuri hata kama mko mnaongea, ni mtu mzuri kweli. Ni mtu mzuri. Joyce Onyango ana deserve justice. Na Geoffrey Mosiria the same way uliingia pale ukaingilia ile kesi ukasema huyu msichana ashikwe sijui nini. We want you to go back and demand justice for that girl mliharibia jina. Because ilikuwa issued kwa page ya Mosiria. Now we want Mosiria kuchukua responsibilities. Na hiyo ndio Mosiria alifanya na mambo na Marion Naipei. Ikarudi kumharibia jina. I don't know why Mosiria huwa alone. Si poa guys. Si poa. Si poa hata kidogo. Justice for Joyce Onyango. Justice for that girl. Justice for all housemaids wenye wananyanyaswa na kuwekelewa makosa hawajafanya. Justice for them.